Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Tukufu kwako e Bwana. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohani Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohani Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohane. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Wapendwa, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu katika Alhamisi ya juma la pili la Majilio. Neno la Mungu na hususani Injili ya Mathayo sura ile ya 11 aya ya 11 inatupatia ujumbe usemao: Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji. Swali muhimu katika maisha ya kawaida ni hili: je, ni kipimo gani au ni kipi kipimo cha kwamba huyu au yule ni mkuu? Kawaida ukuu huonekana katika mamlaka, umaarufu, utajiri na mengine yanayofanana na hayo. Katika Injili ya Mathayo hii sura ya 11 aya ya 11 hadi ya 15, Yesu anamtaja Yohane Mbatizaji na kumsifia kama mkuu kati ya wazao wa wanawake. Huyu Yohane alikuwa ni mwana wa Zakaria na Elizabeti. Ni kiungo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Anajulikana kama mtangulizi wa Kristo Masia. Lakini ni nini kilichomfanya Yesu amtaje Yohane kama mkuu kuliko wote katika uzao wa wanawake? Hakuna lingine zaidi ya mtindo wake wa maisha na ujumbe wake kwa watu wa wakati wake. Yohane Mbatizaji alikuwa mtu mwaminifu katika utume wake. Alikuwa mnyenyekevu hata akakubali kupungua ili Kristo aongezeke. Kama mtangulizi, Yohane alitumwa na Mungu ili kuwaandaa watu kumpokea Masia, kumpokea Mwokozi. Alitumwa ili kumtayarishia Kristo njia. Yohane Mbatizaji alikuwa ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kwa ufupi ni kwamba Yohane Mbatizaji aliwaandaa watu kuipokea neema ya Mungu, kuupokea mwanga, kumpokea Kristo. Huyo ndiye anayesifiwa na Yesu katika Injili ya leo. Hata hivyo, pamoja na sifa hizo, Yohane Mbatizaji alibaki kuwa mtu mpole na mnyenyekevu. Yohane Mbatizaji ni kiongozi wetu, anatuongoza katika safari yetu ya Majilio, safari ya kumpokea Mwokozi na mkombozi wetu, yaani Yesu Kristo. Wakati huu wa kipindi cha Majilio, tunazo sauti mbalimbali zinazotuongoza katika safari yetu ya Majilio. Katika familia zetu, bila shaka, wazazi wetu na walezi wetu ndio akina Yohane wanaotuelekeza na kutufundisha maadili mema, wanaotufundisha kusali, wanaotufundisha utii, wanaotufundisha kuisikia sauti ya Mungu katika familia zetu. Hawa nao ni wakuu kwetu sisi. Wanaalikwa pia na wao kuwa wanyenyekevu kama Yohane Mbatizaji, lakini sisi watoto tunaalikwa pia kuwasikiliza. Katika sehemu zetu za parokia tunao maparoko wetu na mapadri wetu ambao ndiyo sauti ya mtu aliye nyikani wakati huu wa Majilio. Wanatuandaa kumpokea Kristo Mwokozi, wanatuandaa kumpokea Masia.
Nao pia tunaalikwa kuwasikiliza, lakini na wao pia katika hali ile ile ya Yohani Mbatizaji wanaalikwa kuwa wanyenyekevu kama Yohani Mbatizaji alivyokuwa akiwa katika safari ya kuwaandaa watu kumpokea Yesu. Alikuwa kiongozi, alikuwa mwongozi. Je, wewe na mimi tunazisikiliza hizo sauti? Je, wewe na mimi tunayasikiliza hayo mapenzi ya Mungu kupitia kwa watu hawa ambao wamewekwa ili kutuongoza, ili kutusaidia kumpokea Kristo? Huenda hapa na pale hatuzisikilizi sauti hizo. Tumuombe Mungu basi katika kipindi hiki cha Majilio tutambue kwamba tunao kina Yohani Mbatizaji katikati yetu wanaotuonya, wanaotuongoza, wanaotushauri na wanaotusaidia ili kuisikiliza sauti ya Mungu. Atujalie basi leo na siku zote unyenyekevu wa kweli na utii, ili nasi siku moja tuweze kuambiwa kama alivyoambiwa Yohani Mbatizaji kwamba hajatokea mtu katika wazao aliye mkuu kama Yohani Mbatizaji, si kwa ajili ya cheo wala si kwa ajili ya mamlaka, bali kwa ajili ya kuisikiliza na kuitii sauti ya Mungu. Ninawatakia nyote siku njema na Mungu atubariki sote.